Wananchi wangapi wako katika mahali fulani, hospitali yao ni gani, ndio tuweze kupanga madawa kiasi gani inahitajika, tuweze kupanga vifaa ya matibabu kiasi gani inahitajika, na tuweze kupanga madawa kiasi gani na wauguzi ama wafanyikazi wa hospitali kiasi gani wanahitajika. Kwa hivyo mimi hapa Nakuru County nataka niwashukuru wananchi 960,000 tayari wamejiandikisha. Almost 1 million citizens in Nakuru County have registered in SHA. Lakini bado wananchi wengine milioni 1 bado hawajajiandikisha. We are only at 44%. Mimi nataka niwaulize wale, kila mtu ambaye hajajiandikisha jiandikishe, kwa sababu tunataka tukujue, ndio ukikuwa mgonjwa tupange vile utatibiwa. Nyinyi mnanielewa? Wangapi wamejiandikisha hapa kwa SHA? Ala, nyinyi wote? Haya, wale hawajajiandikisha nione. Mnangoja Yesu arudi ama mnangoja nani? Ogeningo. Kila mmoja wetu kujiandikisha ni bure. Alafu tutakupangia vile utasonga na mambo yako tukisonga mbele. Watu wa Nakuru tumeelewana? Uende kwa hospitali. Hospitali ya serikali, hospitali ya mission, hospitali ya private. Kama wewe unaenda hospitali ile inaitwa outpatient, uko na malaria kidogo, uko na homa, tumbo inakusumbua, sijui nini madogo madogo, hiyo unaenda na kwenda nyumbani. Hiyo hata ukienda hospitali ya private, kama wewe ni registered in SHA, unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Iwe ni hospital ya serikali ama ya private ama hata ya mission. Nyinyi mnanielewa? Na mtu akikuuliza pesa kwa hiyo hospitali, umetibiwa homa na uko na kadi yako na uko na usajili yako ya SHA, piga ripoti kwa polisi, mwambie hii hospitali wananiuliza pesa na mimi niko registered na SHA. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, kama wewe uko na homa, malaria, sijui tumbo inakuumiza, sijui nini, hii madogo, hii ugonjwa hii ya kwenda hospitali na kwenda nyumbani. Kama wewe uko registered na SHA, uende kwa hospitali ya county, uende kwa hospitali ya mission, uende kwa hospitali ya private, utatibiwa na uende nyumbani bila kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu serikali italipia gharama yako ya kutibiwa kwa hospitali. Nyinyi mnanielewa? Na mtu akijaribu kukuuliza pesa, upige ripoti kwa polisi. Kwa kasi? Mumesikia? Upige ripoti kwa polisi, mwambie matapeli wako kwa hiyo hospitali. Wananiuliza pesa na mimi ni mtu nilikuwa na malaria na niko registered kwa SHA na serikali imesema itanilipia. Rais mwenyewe amesema iko mtu serikali kuliko mimi. Mnangoja serikali gani tena iongee? Si ndio ni mimi ndio serikali? So mwambie serikali ya Kenya imesema.